Amina, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante na Mei Mosi yetu leo.
Eli ya Mei Mosi. Tunaitendea haki.
Tumecheza, nimefurahi, ni moto.
Yes.
EastAfricaRadio. Niacha tu.
Asante sana jamani, na wewe pia lakini tunakupongeza kwa kweli kwa kusherehekea pamoja nasi kwa namna hii hapa ambayo tumeisherehekea leo.
Asante, nashukuru kuwa hapa. Asante. Asante sana ya.
Twende sasa kwenye jambo letu la msingi. Ili tufanikiwe kwenye biashara ni lazima tuwe na elimu ya masuala ya fedha, kwa sababu unajua unapozungumzia biashara hizo ni fedha.
Mm. Kabisa.
Ehe. Na
Sawa. Sasa katika kuenda kuanza kulijibu hili na baada ya Madam Rita hapa kuniambia kuhusu mada yetu ya leo, nikajaribu kuangalia kwani taaluma ni nini?
Yeah.
Mhm.
Tunaposema taaluma ni ipi? Kwa sababu kuna taaluma ya udaktari, urubani, uhasibu, sijui kabisa kabisa,
Uandishi wa habari,
Ualimu.
ualimu.
utangazaji.
Mm.
Sasa kwa sababu hapo umeongelea taaluma ya fedha, nikajaribu kuangalia taaluma ni nini. Kwa hiyo kuta kwamba taaluma ni ile elimu ambayo mtu anakuwa ameipata na ameisomea kwa muda mrefu na ambayo lengo lake ni kwamba aje aitumie kutoa huduma kwa watu alafu alipwe kwa ajili ya kutoa ile au kushare ile taaluma yake na wengine.
Naam. Okay.
Ndio maana ya daktari atatibu watu atalipwa.
Mm.
Yes.
Amesoma kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukirudi kwenye taaluma ya fedha unahitaji almost miaka 12
Yeah.
Excuse you.
Mm.
kuweza kuikamilisha, kwa sababu kama utaanza kuchagua masomo ya biashara ukiwa form 3 utasoma miaka 2.
Yeah.
No.
Mm.
Utakuja 5 and 6 utasoma eka, hiyo ni 4. Utaenda chuo utasoma 3, degree ya fedha ya uhasibu ya uchumi. Utatoka hapo kama ni mhasibu utasoma CPA. Utahitaji miaka mingine 2 mpaka 3. Utatoka hapo utasoma masters kwa mfano miaka 2. Kwa hiyo huko ndo kujenga taaluma. Taaluma inaenda kwa hatua, unatoka shahada, stashahada, zinafuata sijui uzamili, zinaenda, hizo ndo taaluma.
Okay.
Lakini kwa mantiki ya mada yetu, mwanamke au mfanyabiashara mwingine yoyote hahitaji kuwa na taaluma, ila anahitaji kuwa na uelewa.
Oh.
Okay.
Kwa hiyo sasa Rita, presha zako zile za bookkeeping na commerce zipoe.
Aha. Mara eka bookkeeping covers.
Maana haya ndugu yangu ya miaka 12 wewe, na hukusoma.
Shoga. Ndo nirudi nianze sasa tena biashara yenyewe maandazi vitafunwa kweli.
Uanze kidato cha 3. Sijui unanielewa uzuri.
Ndio na PhD sijui ya nini ndo
Unafanya biashara ya mapochi, unauza mashuka, unauza vipodozi, na wewe ulisema unataka kufanya biashara ya urembo.
Shoga. Ya vipodozi eh.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa kuwepo ni uelewa.
ni uelewa ili usiwe zero kabisa, upate ule tu uelewa wa juu, kwa sababu unajua kufanikiwa katika biashara kunahitaji vitu vingi viunganike pamoja.
Uelewa. Good. Yeah.
Wewe mwenyewe kama mwenye biashara yako, wewe mwanamke ambaye una biashara yako, wewe ndio uso wa biashara yako.
Mm.
Kwa hiyo hata muonekano wako pia unaweza kuwa unachangia biashara, si
Ndio.
Okay.
ndio?
Oh.
Yes.
Customer care, unajua unavyopata timu kama hii timu ya Mamamia mlivyowekwa hivi haikuwa kimakosa.
Oh yeah.
Kuna mtu anaona Mamamia ili iweze kwenda inamhitaji Rita hapa na ucheshi wake, madam pale na maneno yake mengi mengi.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Akikusomea tangazo tu unafurahi, yani mpaka
Somo mwenye minyama yake.
Ndio.
Eh.
unasema naenda kununua hivyo vigae au naenda kuangalia hiyo show. Kwa hiyo sasa hiyo pia kujua talent ya biashara yangu, nimtafute nani ili aje kwenye biashara yangu. Lakini mwisho wa siku mbeba maono ni wewe mwenye biashara yako, ndio unajua unataka iende wapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi uwe na uelewa wa kila sehemu angalau kwa kiasi fulani ili uweze kupeleka maono yako mbele.
Mm. Yeah.
Hawa wanaokuja wanakusaidia, japo wao sasa watakuja na elimu ya zaidi.
Okay.
Unaona?
Mm-hmm.
Kwa sababu mimi kama mwanamke mwenye mmiliki wa biashara natakiwa kuwa na uelewa, kwa mfano kwenye masuala ya fedha, kwamba mimi nimesikia anasema hapa anauza pochi.
Mm. Yeah.
Lazima nijue mimi kuitoa kwa mfano pochi China mpaka naileta hapa Dar es Salaam, mimi nimeinunua shilingi ngapi China? Hizo ni hesabu.
Yeah.
Nimeilipia labda container zima, nimelipia kiasi fulani kulifikisha Dar es Salaam.
Mm.
Kule ndani labda kuna pochi 2000. Nitagawanya vipi ile gharama ya kuileta hapa ili kila pochi ibebe, alafu kila pochi inirudishie? Hizo ni hesabu.
Oh yeah.
Naam.
Alafu baada ya hapo mimi kama nategemea biashara yangu 100%, nahitaji faida ya shilingi ngapi kwa kila pochi ili niishi vizuri.
Naam.
Mm.
Sababu mimi sina kipato kingine, kipato changu ni biashara.
Yeah. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wasome wanasema profit margin. Lazima useme labda nataka 10% kwenye kila pochi iwe profit yangu. Au kama hujaenda kwa percent, basi mimi nataka 500 kwenye kila pochi, nataka 2000 kwenye kila pochi.
Mm.
Ili mwisho wa siku nikija dukani kwako ukiniambia hii pochi ni 60,000, mule ndani kuna gharama ya kununulia, ya kusafirisha, ya kuendesha ofisi, na mwisho wa siku kuna profit yako.
Mm. Mm.
Hizo ni hesabu Rita, lakini sio hesabu za miaka 12, ni
Yeah.
Okay.
Mm.
hesabu za Uelewa wa kawaida.
Kawaida tu, Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanamke si kweli kwamba anahitaji taaluma ya fedha, ila anahitaji uelewa wa masuala ya fedha.
Shikilia hapo Amina, tutarudi hapa. Naamini hapo kidogo watu hofu maana kwanza mtu afikiria muda inahitaji muda mrefu.
Yani
Kwa hiyo muda mrefu hapa mtu anaona sasa nianze tena kujilipia school fees.
Hii ni EastAfricaRadio.
Ongeza bando.
Msikilizaji, bado tupo na Amina Ramadhani, mtaalamu wa masuala ya fedha, na ambalo tunalizungumza hapa ni mwanamke kufanikiwa katika biashara ni lazima awe na taaluma masuala ya fedha. Ili amelijibu, lakini anaendelea sasa kufafanua kwamba sio lazima uwe na taaluma masuala ya fedha, kwa sababu akaelezea taaluma ni nini na inachukua muda gani kukamilika wewe kuwa na hiyo taaluma. Akasema inabidi uwe na uelewa, lakini pia akazungumza kuhusiana na biashara. Biashara kwanza ni wewe.
Muonekano
Unaonekanaje? Unafanana na biashara yako. Ndio ile mtu anauza manukato mwenzangu, lakini ananukia vumbi. Si unaelewa vizuri?
au korofi.
Mtu wewe eti mtu anauzia watu mafuta mazuri, lakini yeye mwenyewe ukimsogelea chafya
Jamani.
Hafanani na
mfululu. Yani lazima uendane na kitu ambacho habari ndio hiyo mwenzangu.
Chafya mfululu.
Wewe unatuuzia mashuka lakini mwenzetu umetandika kanga. Sio kweli. Yani lazima tukuangalie kwanza wewe hapo. Sasa ukazungumzia swala la uelewa. Mimi natamani kujua kwenye huu uelewa wa masuala haya ya fedha, ukatolea mfano kwamba mtu anapoenda kuagiza bidhaa kama ni China, ina maana yeye anataka imlipe kama ni 10%, apate faida kiasi gani, kwa sababu yeyote anayeuza au anayetoa huduma yeye anataka faida katika kile anachokifanya.
Yeah.
Sasa tuangalie katika huu uelewa, aelewe nini huyu mfanyabiashara ili kwake iwe ni faida na isiwe hasara. Wakati huo tunawasikia wanawake wengi wakilalamika kwamba mimi mtaji wangu haujarudi, mtaji haukui, sipati faida, lakini nafanya tu ili ule mtaji usife. Lakini hatujawahi kumsikia akisherehekea ama akifurahia ile biashara yake kwamba imemlipa na sasa hivi anakula faida. Nini ambacho hawajakielewa katika masuala ya fedha?
Kwanza unajua ukishasema masuala ya fedha, sijui kwa nini wengi wanapenda kufananisha masuala ya fedha na zile hesabu ngumu ngumu. Mimi ninachokijua hauambiwi kokotoe sijui tafuta thamani ya X.
Yes.
Au kipeuo cha pili.
Hamna. Kipimo cha pili sijui utumie ile wanasemaje ile logbook sijui utumie nini.
Four figure, mambo ya four figure sijui.
Hapana. Hesabu za kwenye masuala ya biashara na kwenye fedha ni kujumlisha na kutoa.
Wow.
Yeah. Ndio maana unakuta hata kuna wamama ambao hawajasoma kabisa, lakini hapa kibindoni hata anapata change.
Waibiki.
Yeah, we be, yeah.
Yaani mwibi na anajua kabisa. Yaani unakuta inakuja kama vile automatic sababu ni pesa unajua eh? Lakini pia sio mbaya ukipata nafasi ya kuweza kujifunza funza. Ujaribu kuelewa, uulize hata nini, lakini ili kusudi uweze kupata hata yale maneno, mtu akisema profit au mtu akisema faida, mtu akisema matumizi ya biashara, uendeshaji, uweze kujua wanamaanisha nini. Kwa sababu ni mpaka itakapofika wakati huo ndio angalau utajipanga katika kukuza kampuni. Lakini ile tu unaweka tu kwenye kibindo, umetoa chenji, umempa huyo, unafunga asubuhi jioni, lakini hujaweka malengo, labda nataka asilimia ngapi au nipate hiyo, kidogo utakuwa mfanyabiashara mdogo kwa muda mrefu sana. Ukitaka kuanza kuwa mfanyabiashara mkubwa inabidi pia uongeze uelewa. Yaani tukubaliane kwamba hatumaanishi kwamba kila aliyesoma atafanikiwa, lakini ukiwa mfanyabiashara uliosoma una chance kubwa ya kufanikiwa. Kwa sababu utavipeleka vitu vyako kisomi.
No.
Na hiyo nataka nikwambie kwa sababu nakumbuka kama few months ago kuna mtu alinipata namba yangu kutoka TikTok. Akanipigia, ni kaka mmoja hivi wa Kiislamu. Kwa hiyo akaniambia, dada, mimi sijasoma. Nataka nikwambie mimi nimesoma elimu ya dini. Ni hivi Dar es Salaam mwenzetu Mtanzania, lakini anaongea Kiarabu. Nataka kuongea Kiarabu mtakipeleka vizuri. Sio hichi kidogo ambacho tunaona tu anaongea sijui kile deep, yani amesoma elimu ya dini.
Chenyewe.
Lakini hii elimu ya shule hajaisoma. Na yeye ni mfanyabiashara mkubwa na maduka kuanzia Zanzibar mpaka na Dar es Salaam. Kwa hiyo akaniambia, sister, mimi naendaenda nahisi kama napata faida lakini sijui.
No.
Sasa kama wewe mwenye biashara unahisi hivi, akitokea mfanyakazi mjanja pale akupigi wewe?
Ah, sana tu.
Anakupiga.
Alafu anaagiza maharage, anaagiza mahindi, anapenda kusema biashara ya vyakula. Kwa hiyo sasa hata kule store unajua una magunia mangapi? Jana ulifunga na kilo ngapi za mchele, leo umefungua na kilo ngapi? Kwa sababu ukiwa ufuatilii ndio huo mchele kila siku watu wataondoka na kilo 5 5 wafanya kazi.
Naam.
Yeah.
Sio muda stock imekata. Na kati wewe uliilipia bado hujairudisha. Kwa hiyo akanitafuta nimsaidie angalau kumwambia aongeze umakini wapi na wapi. Kwa hiyo hiyo nilimpenda kwa sababu alijigundua kwamba
Kuna kitu amekosa.
kuwa na passion ya biashara ni kitu kingine, lakini misingi ya kuisimamia Pia ni kitu kingine.
Yes.
Unaweza ukawa una passion sana, hata kwa maana nilikuwa nimeandika hapa wakati najiandaa kuja kufundisha kwamba unaweza ukawa una mauzo makubwa sana.
Mhm.
Mauzo makubwa ambayo kiuhalisia ungebidi upate faida sana.
Mhm.
Lakini unauza sana ile kuja kukaa mezani wewe unapata hasara kila siku.
Chuma ulete tunasema.
Kwa sababu gani? Hujakaa chini ukapiga hesabu, ukaweka na mikakati ya kupunguza gharama. Adui pia mkubwa wa biashara ni gharama kubwa.
Mm.
Ndio maana mashirika makubwa wanatafuta namna watakavyopunguza cost.
Mhm.
Kama itabidi kuwa na mfumo, tutakuwa na mfumo. Hata ikibidi nyinyi watano muende nyumbani, nendeni.
Mm.
Mwisho wa siku biashara kubwa ya biashara ni kutengeneza faida. Hiyo ndio biashara kubwa sana ya biashara. Kama it's not making profit, ni heri usifanye.
Mm.
Kwa sababu either utakuwa unafanya kazi ya kanisa au ya kujitolea.
Mhm.
Sasa kwa nini upo kwenye biashara?
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo ikibidi kupunguza watu, punguza ili upunguze matumizi. Ndio maana tunaambiwa kuna maroboti yanakuja, sijui kuna AI wanakuja, watu wanaanza kuogopa kazi zitachukuliwa.
Mm. Mhm.
Na kama itabidi kuchukuliwa, ni kweli zitaondoka, kwa sababu makampuni yanatafuta namna ya kufanya nini?
Yeah.
Ya kupunguza
Tengeneza faida.
Kupunguza gharama.
matumizi. Kwa sababu ukipunguza matumizi unaongeza faida.
Faida.
Mm.
Alafu kumbuka robot ya umu ya ugui haendi kujifungua.
Wala afiwi mwenzangu.
Du, hana
Mm.
Ana
jamaa yule.
Aka.
jamaa yupo kila siku.
Anampendwa yule.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana anakuambia kwamba akianza kuwa na hiyo elimu ndogo ataweza kujua kwamba kumbe natakiwa nibane matumizi.
Mm.
Na wakati mwingine si hata kubana, ni kupunguza upotefu, yani ile wastage. Watu kwa sababu wewe ndio unaipenda biashara yako, unaijua.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano hata kama uko kwenye biashara ya kupika keki, labda unga unapelekwa pelekwa tu, unachakata kilo moja yani sio kwamba zimeibiwa, lakini katika kumix mara kaeka kaona ni nyingi kaongeza maziwa, kumbe yale maziwa uliyokadiria yangepika kilo fulani yanapika kilo chache zaidi kwa sababu mtu aliweka
Zimekaa taa uelewi. Mm.
Du.
unga mwingi. Yani kuna vipimo.
Ndio.
Unaona, ukienda kwa namna hiyo utapunguza gharama.
Gharama.
Ukipunguza gharama utaona faida yako.
Wow.
Ndio maana tunasema wajaribu kufanya nini? Wajaribu kutafuta hizo elimu, kujiendeleza kwenye ma YouTube, kwa sababu hatuwezi kuwaambia kwamba moja kwa moja kwamba sio lazima uwe na hiyo elimu kufanikiwa. Hapana, ina umuhimu wake, ila haimaanishi ukiwa nayo ni direct ticket ya nini, ya mafanikio, lakini utakuwa uko katika nafasi nzuri ya kusimamia biashara yako.
Yeah. Ya kufanikiwa.
Sasa tukirudi hapa, natamani kujua kwamba hawa ambao sasa tunasikia hizi sauti zao, wapi wanakosea?
Ambao tuna
Ya wao ambao wanalalamika kwamba haimpi faida, hapati mafanikio.
Wanalalamika biashara ziendi vizuri, mara zinakufa.
Kila baada ya miaka miwili anaanza biashara upya, kila baada ya mwaka anaanza biashara upya. Yaani anakaa anatafuta mtaji mwingine tena, anakuja tena anafanya biashara. Ikifika miezi 6 au mwaka ile biashara imekufa, anaenda tena anatafuta mtaji mwingine, anaanza. Wapi ambapo wanakosea katika yale yote ambayo umeyazungumza?
Na mind you, Amina, wengine wanasema chuma ulete ndio excuse kubwa ilipo hapo, ehe.
Tukirudi.
Alafu unajua ukishaanza kuziingiza hizi imani zitakupotosha. Kwa sababu hamna kitu kikubwa.
Zinakukula
Imani ni kitu fulani very strong.
Oh yeah,
sana.
Yes. Ya ukishaanza kuwa na
oh yeah.
Hii ni EastAfricaRadio.
Tumerejea hapa msikilizaji, bado tupo na Amina Ramadhani, mtaalamu wa masuala ya fedha. Wakati tunakwenda break pale nilikuuliza kwamba makosa yanafanyika wapi sasa kwa wale ambao kila mwaka, kila baada ya miaka miwili biashara inaanza upya, mtaji umekwisha. Wapi ambapo panakosewa?
Okay. Kwanza nashukuru kwa hilo swali zuri, lakini pia nashukuru kwa kale ka discussion tulikopo nacho off mic.
Ndio.
Kwa kweli unajua kwanza wanasema fedha huwa ni inatengenezewa njia, alafu njia ikiwa sawa yenyewe huwa ina flow. Kwa hiyo kama ni masuala ya biashara, kama ni masuala ya biashara, maana yake ni kwamba kuna vitu inabidi vifanyike kwenye biashara. Sawa eh? Ili vikifanyika vizuri basi fedha zitakuja. Cha kwanza kama tunasema we una biashara yako ambayo unajua inafanya vizuri sana asubuhi. Mathalan unauza vitafuno vya asubuhi, alafu unaamka saa 1 mpaka yale madonge uyakate, vichomeke yale maandazi.
Naam.
Mwenzako kama tulikuwa tumejadili hapa awali kwamba anaamka saa 10, ameshakuwa msafi, ameoga, amekaa, yani mpaka saa 1 ameshauza karibia viwili vya maandazi. Wewe unakuja kuamka, yeye alishafanya, yani alisharudisha gharama. Hii anayoendelea kuuza sasa kuanzia saa 1 kuendelea ni faida yake. Lakini yale mafuta, ngano, sijui mkaa alionunua wote usharudi kwa ile aliyofanya asubuhi. Kwa hiyo lazima tujifunze triki Unajua biashara kama tumesema ni vita jamani.
Yeah.
Biashara ni vita. We lala, wenzako wataamka. We jivute, wenzako watakimbia. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba biashara ni vita na inataka moyo mkomavu na inataka baadhi ya ujanja hapa na pale ili kusudi uweze kufanikiwa. Lakini pia ujipe muda wa kujifunza. Jipe muda wa kujifunza. Kama kuna mtu mwingine ameanza unaona na mafanikio, jua alianza mapema, na hakuna kitu kikubwa kama nini? Experience.
Yeah.
Uzoefu wa kitu chochote kile, na itabidi ujipatie muda upate ule nini? Uzoefu.
Uzoefu.
Na wakati unapata uzoefu wa biashara, unaendelea kutengeneza nini? Customer base yako.
Mm.
Ikibidi kwa daftari kabisa. Sema kabisa leo nimempata Rita.
Mm.
Kama ni ile mikoba, leo nimempata sijui nani, naomba namba yako ya simu, ukija mzigo mpya mimi nitakwambia, yani vitu kama hivyo.
Oh yeah. Wow.
Unaendelea kujenga wateja wako, kwa sababu hakuna mteja mzuri kama anayerudi, sio yule anayenunua na kuondoka.
Wow.
Hiyo itabidi kila siku mtafute mpya, lakini ukiweza kupata yule mteja ambaye ametoka kwenye kuwa mteja, amekuwa sijui nisemeje, yani kama sehemu ya biashara yako, mfuasi very loyal, kwamba mimi nikitaka kitu fulani naenda kwa
Nimependa hiyo. Mfuasi sasa.
Kwa fulani.
fulani. Yani ni kama daktari, mimi nisipotibiwa na dokta fulani nitamsubiria, nitakunywa Panadol, nitakili
Yeah. Mm.
Unaona kama vile hutopona.
maumivu, nitamsubiria ameenda likizo, sana rudi lini?
Yeah.
Unaambiwa sijui baadaye, nitabidi tu nisubiri, basi naombeni Panadol.
Yes.
Unaendelea kutuliza maumivu wakati ukimsubiri.
Oh yeah.
Kwani anakufanya nini cha ajabu? Ni namna anavyokutreat.
Ni kweli.
Unaenda kwa dokta, mnashangaa hata ametoka kwenye udokta anaanza kupatia ushauri wa vitu vingine.
Naam.
Mbona kama unaonekana una stress leo? Unaambia unajua jana mume wangu sijui nini, ndio hivyo inavyokuwa. Yaani unashangaa kwamba hata tiba ulikuwa uumu wewe.
I love it.
You
Ndio.
Yeah.
needed someone ambaye atakusikiliza vizuri.
Oh.
Yeah.
Basi baada ya hapo dokta, mimi nitarudi tena. Basi maumivu yamefanya nini?
Ehe. Yameisha.
Yani ujanja, yani ni tricks, ni
Jamani, mambo haya. Eh.
Ni kweli.
tricks kabisa, ni ujanja fulani wa biashara ambao unafanya mtu akifikiria pesa yake, mimi nitaipeleka kwa fulani. Na wakati mwingine ukimtendea vizuri mpaka na tipu anakupa.
Naam.
Alafu sijui huwa anajisikiaje ukimfanyia wema mteja, huwa anajisikia anahitaji kukulipa. Na nitakulipaje?
Ni kweli. Na anaona asipokulipa ana hatia moyoni mwake.
Nitakuwa loyal, lakini nitamletea wengine.
Na wateja wengine.
Mwingine.
Kwa hiyo nikisikia tu rafiki yangu, chukua hii namba, ulishampigia?
Twende.
Yeah.
Mpigie, nimeongea naye amesema nakusubiria.
Yeah.
Hata my dear nilienda pale. Hey, wewe apigie utaniambia.
Ndio.
Eh,
10, 15 wamekuja kupitia mteja huyu, alafu na
Mmoja.
moja.
wao wanakuwa loyal. Wewe hata unahitaji advertisement samani, mtakosa wateja East Africa, lakini unahitaji advertisement.
Hapana, no, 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 no. Somo na jambo moja.
Very nice, yeah.
Kabla ya kuwa na jambo moja, ni mshukuru sana Grace Akilimali, anaelekea Kariakoo na dereva anaisikiliza EastAfricaRadio, kwa hiyo wanaipata hii elimu ambayo Amina Ramadhani anaitoa hapa
Yeah.
Anaitoa.
kuhusiana na masuala ya fedha na biashara. Twende kwenye jambo lako Asha.
Hapo hapo ameongea kitu kizuri sana. Wateja wameshakuja sasa. Kuna wale ambao wanalewa sifa. Ambao sasa kuna mmoja mimi namjua vizuri sana. Alikuwa ni mamalishe. Anapika chakula kizuri, atajaza hapa manyama yani usipime.
Ndio.
Lakini sasa kauli. Sio ameshaona wamekuja wa kutosha.
Yeah.
Amina ana kauli mbaya yule dada na anaongea with confidence. Sasa yeye anafikiri sio anajitetea, kumbe ndo anafukuza wateja. Naomba uligusie hapo.
Okay. Hiyo ulichokiongea ni kitu cha kweli, na ni biashara nyingi za Kiafrika unakuta zinapata hiyo changamoto.
Mm.
Naam.
Ushawahi kwenda kununua kitu supermarket cha kutoka nchi za nje, alafu unakuta pameandikwa since 1960? Ushawahi kukuta hivyo?
Mm. Yeah.
Kopo limeandikwa, ina maana biashara imekuwepo tokea
Oh yeah.
Mwaka
Mwaka 1960.
19.
1960.
Mm.
Sisi sijui hata kama kuna cha since, kwa sababu 2 years kitu kimenanili na ulikuwa unaenda vizuri,
Eh,
Ndio.
lakini what happened ndo kulewa sifa. Sawa eh? Unaona tu napika vizuri hapa, hawana ujanja. No, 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 no. Mteja ni mtu wa ajabu sana. Kauli is everything. Wanasema they buy you first before they buy your product. Na kununua wewe, if I don't buy you, you kaa na product yako.
we mgwadu
Abafando
Hata kama ni nzuri vina.
huliki, mimi nakujaje kwako Yusta?
Yani mimi sijakununua bado wewe, I have not bought you, siwezi kununua product yako.
Yes.
Na kuna watu, mimi ni mmoja wapo, kitu kidogo tu hivi I disappear, utakaa unione.
Basi yani we ni pacha
Habari ndio hiyo.
Something like
wangu. You are my pacha.
Sasa msikilizaji, una swali, una maoni, umemsikia mtaalamu wetu Amina Ramadhani, ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Sasa kama utakuwa na swali ama maoni kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza hapa, unaweza kutupigia kwenye nambari yetu ambayo ni 0653231352. Vile vile ukatuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye nambari yetu ambayo ni 0683802966, na kama ni swali litajibiwa Hapa maoni yatapokelewa. Kama utahitaji ushauri pia kwa uchache utaupata kutoka kwa mtaalamu wetu Amina Ramadhani. Jamani, dozi si imeingia?
Ndio.
Kuna ujumbe mfupi huko Asha?
Bado.
Mimi ni usome huu umeingia kwenye Instagram page. Napata elimu kutoka kwa Amina Ramadhani, naomba mumsalimie.
Haya, umesalimia.
Asante, nimepokea salamu.
Abdalla Ngoma huyo. Yeah, kutoka Dar es Salaam. Yeah.
Hata pia Mariam Shabani wa kwetu hapa EastAfricaRadio na TV anatusikiliza, sema amemuelewa Amina.
Anapata elimu. Boko. Yeah,
Yeah.
Na asante sana, asante sana.
thank you so much.
Sasa wakati huo sasa huku tunaendelea, kama kutakuwa na swali au maoni yoyote kuhusiana na hili ambalo tunalizungumza hapa, cha umuhimu kipi ambacho wafanyabiashara sasa wazingatie pamoja na yale yote ambayo umeeleza? Cha umuhimu ni kipi wazingatie, kwa sababu yeyote yule, kila mtu bwana anataka afanikiwe katika namna ile ambayo anaitazama yeye, na kila mtu anaitaka faida.
Okay. Kwanza nataka waelewe kwamba fedha ndo inaendesha biashara. Hiyo ndo, yani ndo life blood, ndo lifeline ya biashara.
Yeah.
Kwa sababu ndo utanunulia malighafi, ndo utakuja utafanyia shughuli zako, ndo utajilipa, utaweza kuishi na wale uliowaajiri pia wataweza kuishi. Kwa hiyo ni lazima fedha tuichukulie kwa uzito wake.
Yeah.
Tusione tu kwamba itaji take care yenyewe. Mimi niko busy na wateja, utaleta wateja, watakuletea pesa, lakini kama hujui jinsi ya kuzisimamia zitapotea. Lakini pia tuelewe kwamba pesa huwa inafurahi sana inapokuwa kwenye mikono ambayo inaheshimiwa.
Oh, I love it.
Yani money is so happy when it's in the right hands.
Oh.
Alafu ikishafurahi huwa na tabia ya kujiongeza. Lakini right hands ni nini? Ni pale ambako inasimamiwa na inakwenda kuwekwa, haichezewi.
Yes.
Yaani unajua kuna mtu anachezea hela hata kama ulikuwa ni meneja wa benki.
Yeah.
Let's say ni pesa zako mwenyewe. Unalipwa 20 million. Lakini una mke alafu na wengine nje wangapi?
Watoto.
Wanne.
Nikajua watoto wanne, kumbe michepuko.
Wa michepuko.
Ukija tu kwenye kulipa kodi, ukinunua Harrier ya blue unamnunulia nyekundu, na waga wanataka kama za mama mjengo. Nataka kama mama mjengo akienda
Usiponunua kazi unayo.
Na mimi.
vacation, huyu alienda vacation. Unakuja kuacha kazi, watu wanasema lakini si alikuwa meneja. Ni kwamba zilikuwa zinaenda wapi?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe it's not how much you make, lakini unasimamia vipi kile ambacho unakitengeneza.
Wapi?
Unakipata.
The same to biashara.
Naam.
Kwa hiyo treat pesa yako ya biashara vizuri. Pesa ikitreatiwa vizuri huwa ina namna ya kujiongeza. Lakini kuitreat vizuri ni kuiwekeza, kuiwekea mahesabu, kutumia budget.
Yeah.
Na pia kama wewe ni mwanamke unafanya biashara, please simaanishi kwamba ukaanze kuandaa balance sheet, cash flow, sijui income statement. No, hiyo ni deep, ndio ile miaka 12.
Naam.
Wewe unakuwa na ule uelewa wa juu. Alafu tafuta bookkeeper, tafuta mhasibu sasa. Ukiwa na uelewa, mhasibu hawezi kukupikia data. Mtu ambaye ana haki zake anakupigia data, anakuongezea sifuri, alafu unasema okay, kumbe mnafanya nini?
Kaongeza
Kashaongeza sifuri zake.
Ameshakuchukulia. Kwa hiyo mwisho wa siku utahitaji kuajiri wenye taaluma zao sasa.
sifuri pale.
Ndio wahasibu, bookkeeping, akufanyie zile deep, akufanyie, lakini pia akifanya uweze kuzielewa. Naweza nikakuletea ripoti bosi, ripoti for signing wewe kama mwenye kampuni, lakini unaona ma XX zile namba unaona kama unachanganywa.
Uelewi.
Na ndio maana hata kwa maofisini kwetu kwenye training siku hizi wamekuja wanasema finance for the non-financial managers. Mtu anaona kabisa Bagamoyo wanakaa wiki mbili, wanapewa wao sio watu wa fedha, lakini wanapewa kile kisehemu cha fedha ambacho ni muhimu wao kujua.
Sawa sawa.
Ili yeye kama bosi ameingia CEO kwenye kampuni leo aweze kuelewa nini kinaendelea.
Asiwe mweupe kabisa.
Ukienda kwenye board unawaambia profit kabla ya kodi ni hii hapa, lakini profit baada ya kodi ni hii hapa. Tumelipa kodi ya asilimia 30 kwa sababu hizi, mauzo yamekuwepo hivi, unaonekana.
Yeah.
Yaani namshukuru Mungu nimeanza kukaa kwenye baadhi ya bodi siku hizi. Anakuja mtaalamu wa fedha ambaye ndio ameajiriwa pale, mkuu wa fedha. Yaani anaongea mpaka unasikia raha.
Raha.
Ushawahi kumuona mtu anaongea kitu anakijua.
Yeah.
Unatamani asiache. Yaani ni
Yeah.
Oh.
hivyo.
Yaani kama wewe hivi.
Yaani kama wewe yani.
Yeah.
Usiende pale ukaanza kujing'ata ueleweki. Utasikia jamani nani alimwajiri huyu, leteni CV yake, kesho unaambiwa
Oh, eh.
Yeah. Oh yeah.
kapumzike.
Ai.
Utapangiwa kazi nyingine.
Unaletewa mahesabu yako hiyo.
Amina, watu wanakupataje mitandaoni?
Watu watanipata kwenda pale Instagram, niko na tuna account yetu pale inaitwa Achieve Finance. Wanaweza wakatufollow, lakini pia TikTok Achieve Finance. Ila pia
Okay. Facebook, X.
Achieve Finance na X pia Achieve Finance, na hata Threads pia Achieve Finance. Lakini pia YouTube tuna channel pale ambayo tunaweka elimu kama hizi free kabisa. Waende wakasubscribe, channel inaitwa Achieve Finance.
Chief Finance.
Lakini pia wanaweza wakanipigia simu ya ni stage za kampuni.
Usitaje namba za simu. Usitaje pia.
Okay, sawa.
Haya, Amina, sisi kwanza tukushukuru sana.
Asante.
Kiukweli tukushukuru sana. Hii elimu wanasema, yani wewe mwenyewe ukiona kile unachokiongea, yani ukiamini kwamba kinaeleweka, Basi nikwambie tu kwamba imeeleweka zaidi ya vile ambavyo unaamini imeeleweka.
Lakini kabla ya kuniaga moja kwa moja, nataka niseme kitu kadogo.
Karibu.
Okay. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nakaa Kawe. Nikawa nanunua sana nyama. Kama ili soko la Kawe hapa kuna mabucha wana nyama
Ndio.
Yeah.
nzuri. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa mteja wangu, nimenunua pale karibia sio miaka 2 ambayo nimeishi pale Kawe. Nikawa nimefika mpaka mwaka wa 3. Sasa kuna siku nilikuwa nataka steak. Unajua steak kidogo inakuwa na bei kubwa.
Ghali.
Ile inakuwa ghali, ile sio nasema nini, yani nyama imekaa imenyooka. Sasa siku nilikuwa na hamu na kuna pishi langu ambalo lilikuwa linahitaji steak. Sio T-bone wala nini. Nakumbuka nilipungukiwa kama sio buku 500. Nikamwambia yule muuzaji, yani naomba unipe, na nilikuwa nakaa nyuma ya ule msikiti baada ya soko.
Okay.
Dada atakuletea kesho. Alikataa kuniuzia ile nyama kwa upungufu wa bei.
Mimi aisemi sirudi tena hapo.
Asante.
Umenifukuza
Nikaambia kabisa bro, yani hii buku inakuwa issue kweli nikashika.
miaka 3.
Nikaambia haina shida. From there kabla Magufuli hajaingia, ndio mimi nilikuwa nakaa Kawe.
Yeah. Yeah.
Na mpaka leo mimi natumia soko la Kawe, lakini waga napita kama sijamuona.
Upajui.
Huu ni mwaka toka Magufuli anaingia madarakani.
Wakati wanatoa huo mfano, juzi tu mimi nimeenda buchani. Yaani sikuwa na mpango kununua nyama, lakini nikapita nikaona nyama inavutia sana kwa sababu nafahamiana naye. Nikaambia naomba unipe kijana niende naye atakuletea. Na alinipa.
Yes, sasa ndo wanakosea.
Umeelewa?
Mwisho wa siku anakuja kusema kwamba biashara haiendi
Umeona utofauti sasa hapo?
Mbaya.
vizuri. Yani haiwezekani, I've been buying here kwa muda wote huo.
Yeah. Muti huo.
Buku. Buku. Na kati pale Kawe kuna baba mmoja anauza pale Kawe vitu vya jumla, ndio kwa anataka kununua. Mimi kila Disemba ikifika nikimuona, naambia mzee, mimi nakufahamu ulikuwa na maduka mawili madogo kama store. Leo umebomoa umejenga kama li shopping center. Kila mwisho wa mwaka ananipa kilo 5 bure za mchele.
Wow.
Mimi namfahamu toka ana duka hizi mbili kama visto, siendi kununua kwingine kokote.
Safi sana.
Kwake tu.
Pale mpaka wananijua, mpaka vijana. Na mimi nawajua mpaka vijana waliokaa pale miaka 6 miaka 8.
Say.
Kila Disemba 5 kgs ya mchele chukua madam.
Asante.
Oh, customer care huwezi
Mimi nitahama pale.
We.
Wateja
kuondoka.
Dada ni yani kutucheat vitu vidogo vidogo mteja anarudi.
ujifunze. Vidogo sana.
Yani usijue kwa nini watu wanafeli jamani.
Mimi mwenyewe hapo ningeondoka. Yaani mimi ndo unipate tena.
Sielewi, yani ni moyo mgumu. Moyo
Yaani mimi hapo usingenipata ise. Yaani buku tu jelo.
Buku.
Na nimekwambia dada atakuletea.
Sikai mbali ujue.
Umenifukuza?
Na sikio pishi langu la steak likafia hapo.
Alikupikwa.
Likaharibika akakukwaza.
Tupo tayari kwenye saa ya tatu ya Mamamia, msikilizaji. Kumbuka sisi bado tupo nawe mpaka pale 6 kamili mchana. Amina Ramadhani, asante sana.
Asante.